Nataka kuwapa siri moja. Hiyo ni siri ya urembo ambayo inatokea huko nchi ya Japani na nchi ya Korea. Ni siri ya urembo ya kuwa na ngozi nyororo ambayo kama ya mtoto mdogo. Kwa hiyo watu wa Korea na Japani hata China wanasifika sana kwa kuwa na ngozi laini sana afu isiyo na makunyanzi. Mwanamke anaweza akawa na miaka 50 lakini ngozi yake ni nyororo, hakuna hata kunyanzi. Siri yao ni nini? Basi leo naletea siri ambayo ukiitumia itakusaidia. Inang'arisha ngozi na inafanya ngozi iwe laini isiwe na makunyanzi. Je, unajua kwamba mchele unaweza ukautumia katika kung'arisha ngozi yako na kuifanya kuwa nyororo isiyo na makunyanzi, ionekane kama ngozi ya mtoto mdogo? Basi hiyo ndio siri ambayo nawaletea leo na nitawaonyesha jinsi ya kufanya. Karibu ungane nami. Basi kumbuka kusubscribe, kumbuka kulike na share video na watu wengine zaidi ili waweze kupata pia faida ya video hii. Karibu. Kwa hiyo kitu cha kwanza utakachofanya ni kuchukua mchele. Huu ni mchele wangu, nimeonyesha kidogo. Huu ni mchele uko kwenye bakuli yangu, mchele wa kawaida kabisa. Chukua mchele wako uoshe kwanza. Ukisha uoshe kawaida kama unataka kwenda kupika wali. Kwa hiyo chukua mchele, osha, nitaenda kuosha. Basi ukisha kuosha mchele wako, unakuja unaupika. Unaubandika mchele wako. Utaupika, usitie chumvi wala usitie mafuta, kwa sababu hii ni kitu ambayo unataka kuitumia katika ngozi yako. Kwa hiyo utachemsha ule mchele kama vile unataka kupika wali. Kama unavyoona nimetia maji ya kawaida, lakini sijatia chumvi wala mafuta. Nitauchemsha kwa muda wa dakika kama 30, hapana, kwa muda wa dakika kama 15. Ukishachemka kidogo nitautoa, afu nitaeleza nini cha kufanya. Basi kumbuka, hii ni siri ya urembo, siri ya kufanya wanawake wa Korea na Japani kuwa na ngozi nyororo isiyo na makunyanzi. Basi mchele wangu uko tayari, wali wangu au mchele wangu umeshachemka vile ambavyo nataka. Nitaenda kutoa kidogo kile kiasi ambacho nataka kukitumia, nitaenda kukisaga. Kwa hiyo huo uliobaki nitaenda kupika kama kawaida, nitaendelea, nitatia mafuta na chumvi, uendelee kuiva kama wale wa kawaida. Nitatoa kidogo, kiasi kidogo ambacho nataka kukitumia kwa sasa. Kwa hiyo endelea kuwa nami. Kwa hiyo nitaenda kublend kidogo. Kama unavyoona, nimesha saga ule ubwabwa wangu ambao umepikwa nusu, ambao haukuiva kabisa, yani nusu nusu kama robo, umepikwa kidogo ili uondoe ule ubichi, nikausaga na blender. Na hii ndio mchanganyiko, imetokea kama rojo fulani hivi, ambayo sasa hii nitaichukua, nitaenda kuipaka usoni kwenye ngozi au sehemu yoyote ambayo unataka iwe laini, na utaacha kwa muda mpaka ikauke, na baadaye utaosha, na mara ukiosha utakuta ngozi yako imekuwa nyororo mara moja. Kwa hiyo hii ndo siri kubwa ya wanawake wa Kikorea na wa Kijapani, siri ya kufanya ngozi zao ziwe nyororo, zisiwe na makunyanzi na wala zisiwe na madoa madoa. Hii pia inang'alisha ngozi. Kama ngozi imefubaa, ina uweusi wa kuungua na jua, basi tumia njia hii na mara moja utaona ngozi yako inarudi katika nuru, wenyewe wanakwambia inakuwa glowing skin. Kwa hiyo nitaenda nitapaka and then nitakuja kuwaonyesha. Hello. Nashindwa kucheka. Kwa hiyo kama mnavyoniona nilipaka siwezi kuongea, samahani. Kama mnavyoniona nilipaka ule mchele, basi umenivuta ule wali umenivuta, siwezi hata kuongea. Lakini sasa nitaenda kuosha uso and then nitakuja. Naona kabisa inafanya kazi kwa sababu inavuta kweli kweli. Kama mnavyoona inavuta kweli kweli. Unaona ngozi ambavyo imevutika. Basi naenda kuosha uso na nitarudi. Basi kama mnavyoona nimekwisha kuosha uso wangu na nimepaka mafuta tayari. Kwa hiyo wapendwa, na ile ndo ilikuwa siri kubwa ya wanawake wa Kikorea na Kijapani. Siri yao kubwa, wanatumia mchele katika kufanya ngozi za sura zao zisizeeke na zisipate makunyanzi na kung'arisha ngozi. Kwa hiyo mchele ambao umechemshwa kidogo, unausaga kwenye blender, alafu unapaka ule ujiuji wake, unaacha unakauka, alafu unasuuza na maji na unaendelea kupaka lotion yako au mafuta yako yoyote ambayo unayapaka. Hiyo ndo siri kubwa ya wanawake wa Kijapani na wa Kikorea. Wengi wanakuwa na miaka hata 50, wengine wanakuwa na miaka hata 60, lakini ukimwangalia sura laini, haina doa, haina kunyanzi. Siri kubwa ni mchele kwa kila siku ambao mnautumia kupika ubwabwa. Basi ukiwa unapika ubwabwa, chukua mchele kidogo, weka pembeni. Kumbuka isiwe na chumvi wala mafuta. Saga, paka zako usoni wakati unaendelea kupika. Acha ikauke, osha. Fanya hivyo kila siku. Na mimi nitaanza kufanya kila siku, alafu tutakuja kushare results. Lakini kwa ile mara moja tu nimeona ngozi yangu imekuwa nyororo. Nimeipenda. Wakati naosha mwenyewe nilikuwa naona kabisa uso unateleza. Kwa hiyo hiyo ndio siri. Basi jaribu na wewe ili uje utupe comment. Karibu sana na mbarikiwe sana. Usiache kusubscribe, like, please share na endelea kufuatilia channel yetu. Asanteni na muwe na wakati mzuri, nawapenda sana. Bye.